Mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, nataka nikupe siri hii. Unajua, nataka uishi maisha ambayo hautokuja kujuta baadaye. Ukiona unaishi maisha ambayo ni ya dhambi, ukiona unaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, ukiona unaishi maisha ambayo ni kutengeneza uhitaji wa mwili wako ila si wa roho yako, basi jua unaelekea pabaya. Nataka niwe mkweli kwa sababu siku zote Mungu hawezi akakiuka neno lake. Ameshatupa njia pekee ya kutuondolea dhambi. Inawezekana kuna kipindi ulitenda dhambi bila kujua au ulikuwa hujaokoka. Lakini kama umeokoka alafu bado unafanya uzinzi, kama umeokoka alafu unatanguliza, uko tayari kutoka na mke wa jirani yako, kama umeokoka lakini bado una tamaa, kama umeokoka lakini bado unadhulumu, kama umeokoka lakini bado ni mbea, msengenyaji, una wivu, una tamaa, hayo yote yatakupeleka jehanamu ya moto. Lazima tufikie hatua tuambizane ukweli. Unajua, kuliko kufichana bora uambiwe. Lakini pia kitu ambacho kinawafanya watu wawe maskini, nyota zao ziibiwe, hatima zao zianguke, ni wale watu wanaopenda zinaa. Ukiwa unapenda zinaa, ukiwa unapenda mambo mabaya, mambo yasiyompendeza Mungu, ina maana unatengeneza uwezekano wako wewe sasa kuja kuishi maisha ambayo hayana mwelekeo. Ukipiga picha vijana wengi mtaani, ukipiga picha wanawake wengi na wanaume wengi, wale wanaoendekeza zinaa na vitendo vichafu, maisha yao mpaka leo yanatia huruma. Leo ili uweze kupata chochote unachokihitaji, lakini utengeneze na Mungu kuliko wanadamu au utengeneze na Mungu kuliko shetani, acha kila kitendo chochote ambacho kinakuondolea ule utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Maisha hapa duniani, usipojua kanuni ya kuishi maisha matakatifu, kanuni ya kufanikiwa, kanuni ya kuwa hapa mtu mkuu, kila wakati utakuwa unajuta, unalia, unateseka, unahisi nimerogwa, lakini kumbe wewe umekuwa ni mchawi wa maisha yako. Unapotenda dhambi, ina maana unajiweka na mbali na Mungu. Unapokuwa unatenda dhambi alafu uombi rehema na uachi, ina maana unazidi kutengeneza mikataba na shetani. Kwa watu wengi sana hapa duniani wana mikataba na shetani bila kujua. Unapokuwa unafanya dhambi ya aina yoyote, unaingia kwenye mikataba na shetani. Ndio maana Mungu anakuwa anahitaji tuombe rehema kila wakati, japo tusitende dhambi kwa makusudi, tunahisi kwamba tutaomba rehema. Ukitenda dhambi kwa makusudi huku unasema nitaomba rehema, jua hapo Mungu atakuchoma moto. Lazima tufikie hatua tuambizane kweli, tujue, ili Mungu atusaidie na tuishi maisha ambayo yatatusaidia. Nataka nikupe neno hili. Maandiko matakatifu yanasema, ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni juu ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Nataka nikupe neno lingine, nataka nikupe siri. Ukisoma Isaya 59 kuanzia mstari wa 2 na wa 3, anakwambiaje kwamba lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usione hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Ukiendelea ukasoma 59 Isaya sura ya 4, anakuambia hivi kwamba hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na uzaa uovu. Maisha yako, ili uishi maisha ambayo Mungu ataanza kuongea na wewe, Roho Mtakatifu ataanza kuongea na wewe, na hutoanza kupata mashambulizi na kumfanya shetani aanze kukutumia. Anza kutafuta kumjua Mungu zaidi. Anza kufata sheria zake. Anza kuipenda sheria. Unapoipenda sheria ya Mungu, hata ile hamu ya dhambi inaondoka, hata ile hamu ya zinaa inaondoka. Mwili hata uulishe vipi, ndugu yangu, hata ule zinaa kila siku hauwezi ukashiba.
Maisha yako hata useme vipi, nifanye ubaya vipi, ubaya hauwezi ukashiba ukasema sasa hapa nimeshiba niache. Kwa hiyo the way unavyozidi kujizuia kuipinga dhambi ndo the way Mungu anazidi kutumia kwa viwango vingine. Unataka uwe nyota hapa duniani, unataka ufike mbali, unataka ubadili historia ya maisha yako, unataka hekima ya Mungu. Acha kutenda mabaya, anza kutenda mema na Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu awalinde na kuwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Shalom.